Naam, Rais William Ruto aliweza kuwaandikia maspika wa bunge la nchi na seneti ambapo alikuwa akiomba mabadiliko madogo ya katiba nchini. Wengi wametaja mabadiliko hayo ya kikatiba ambayo Rais William Ruto anayapendekeza, hatua ya kujaribu na kupenyeza mpango wa madaraja ya ujenzi BBI kupitia mlango wa nyuma. Rais William Ruto kwa sasa hivi yuko nje ya nchi ambapo ameweza kutembelea nchi ya Marekani ambako ataweza kuhudhuria kongamano la Afrika na Marekani kwa muda wa siku 4 mtawalia. Asubuhi ya leo, kama taarifa zinavyochipuka kulingana na ripoti za kuaminika zilizopo nasi ndani ya studio zetu kutoka kaunti ya Nairobi, timu ya operesheni Linda Ugatuzi imetoa mwito wa maandamano ya amani. Wanaharakati hao wanapinga mapendekezo ya Rais William Samoei Ruto ya kurekebisha au marekebisho ya katiba ambayo aliweza kuyapendekeza siku chache zilizopita kwa bunge pamoja na seneti la taifa. Wanaharakati hao wanaofahamika kwa jina la Team Operesheni Linda Ugatuzi leo hii ama asubuhi ya leo wameweza kujiandaa kuanza maandamano yao ya amani, maandamano ambayo ni maandamano ya kupanga kuanza na kupinga wito wa kufanyia marekebisho katiba na Rais William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.